Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jewel Complex na TLM, mita 100 utakuwa umefika Jesus Winner Ministry. Jumanne na Jumatano tumekuwa na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 3 na kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Ukikuja Mungu atakubariki na kukutenda mema. Na pia Jumapili ni hivyo hivyo, saa 1 mpaka saa 3 na saa 4 mpaka saa 6. Ukuje mapema na ukuje umeweka mask, na ukifika pale lazima uwe umesanitizer, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Na tena kitu kingine, tuwe tukikuja tunaweka distance kwa sababu ya sheria ya kiserikali na kwa sababu ya magonjwa ya corona. Na tukifanya hayo, Mungu atakutubariki na kutuonekania katika jina la Yesu Kristo. Na tena nchi yetu tuwe na umoja na tuwe na amani kwa kila jambo ambayo tunafanya, tusikuje tukaingia kwa mambo ambayo italeta shida katika nchi yetu ya Kenya. Naomba wale ambaye wanatusikiza kwa radio, kuna hii namba unaweza tumia kwa prayer line, kwa M-Pesa yako unaweza tumia kwa kusupport the TV na radio, na Mungu atakubariki sana. Ni 0722 81 29 74 au 0722 61 59 90 au 0722 26 63 13. Ukitumia hizo namba utakuwa either umeandika prayer request, umeandika SMS ya kusema unataka kusponsor au kusupport the program au kusupport kazi ya Mungu, na Mungu atakubariki na kukutenda mema. Karibu katika neno la Bwana na Mungu atakubariki sana.
Haya, weka makofi yako pamoja tusifu. Piga makofi kwa Yesu. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, apewe sifa Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Tunamuinua, tunamubariki, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Haleluya, Oh, tunamuimbia, tunamuchezea, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, apewe sifa, ametutendea, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, tunamuinua Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, tunamulukia Bwana wa uzima Yesu.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, tunambariki Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, tunamuinua Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, sema ni wa uzima. Baba ni wa uzima. Anatenda ni wa uzima. Baba ni wa uzima. Bwana ni wa uzima. Baba ni wa uzima. Yesu ni wa uzima. Baba ni wa uzima. Inua, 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 inua. Wewe, wewe, wewe. Wewe ndiwe Bwana. Wewe ndiwe Yesu. Nikikupata nimepata yote. Nikikupata nimebarikiwa. Nikikupata nimeokolewa. Wewe, wewe, wewe. Wewe ndiwe Bwana. Luka, luka, luka. Luka, luka, luka.
Wote turuke, kanisa turuke, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Ruka, ruka.
Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Eni ndeinagĩra Ngai wakwa, haleluya.
Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe.
Eni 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 ndeinagĩra Ngai wakwa, haleluya.
Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe.
Ruka, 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 ruka. Eni matuko, eni ngũrũgĩra Ngai wakwa, haleluya.
Ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe.
Eni haleluya matuko, eni ngwambararia Ngai wakwa, haleluya.
Kwambararia Ngai wakwa, kwambararia Ngai wakwa, matukũ makwa mothe.
Eni ngwambararia eni matuko, eni ngugĩrĩria Ngai wakwa, haleluya.
Ugĩrĩria Ngai wakwa, ugĩrĩria Ngai wakwa, matukũ makwa mothe.
Eni eni matuko, egocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte eni mathiĩte eni
Eni utumĩte iria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho.
eni gocai
Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho.
eni gocai eni tondo eni ekiri na ngiri cia honokie karire
Ĩni ciikarĩte cia ũnene, cietereire tume mara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa roho.
eni tume eni eni gocai
Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho.
eni gocai eni tondo mathiĩte eni. Aya, ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka.
Ruka.
1, 2, 3, kamata.
Basi Eliya wa kijiji cha Tishbe huko Gileadi akamwambia mfalme Ahabu, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye mimi ninatumikia, hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Kisha neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya, ondoka hapa uelekee mashariki, ukajifiche penye kijito cha Kerithi kilicho mashariki cha mto Yordani. Huko utapata maji ya kunywa katika kijito hicho. Tena nimewaamuru kunguru wakuletee chakula. Basi Eliya akatii agizo la Mwenyezi Mungu, akaenda kukaa kwenye kijito cha Kerithi kilichoko mashariki ya mto Yordani. Kunguru wakawa wanamletea mkate na nyama asubuhi na jioni, akapata na maji ya kunywa katika kijito hicho. Lakini baada ya siku chache kijito kikakauka kwa sababu hapakunyesha mvua nchini.
Amen. Tutaendelea na Mungu atatubariki sana. Ambia mwenzako tutaendelea na Mungu atatubariki sana.
Mungu atatubariki sana.
Nataka kuongea na wewe ambaye uko hapa na yule ako nyumbani na yule atakuwa akitazama TV na kusikiliza kwa redio, nikuambia kwamba kuna aibu imekukondolea macho, lakini Mungu anaenda kuishughulikia. Ni kwa sababu Mungu ako na haja na wewe.
Amen.
Mungu ako na haja na wewe, na hakuna kitu ambacho kinatendeka kwa maisha ya mwanadamu ambacho Mungu haelewi, na hakuna kitu kinatendeka ambacho katika ulimwengu huu ambacho Mungu hajui.
Amen.
Kwa hivyo chochote ambacho kinakufuata, mambo ambayo inakutokea, mambo ambayo imekufuata nyumba, na unaona ya kwamba aibu iko karibu kuonekana. Pengine wewe uko hapa na hata nyumba yako iko tayari kufungwa na umeokoka. Pengine uko hapa kazi imeanguka, uko hapa hauna chakula, uko hapa mambo imeharibika, ndoa imevunjika, watu wanatazama waone kama Mungu wako atakupigania, waone kama Mungu wako atasimama na wewe. Nataka nikuhakikishia kwamba kama kuna Mungu unaabudu, na kama kuna Mungu umesimama na yeye, na kama kuna Mungu ambaye unaombaga, huyo Mungu anaenda kusimama na wewe na kuaibisha maadui zako.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kukujenga moyo leo na nimekuja kukuambia kwamba Mungu wako hajakufa na Mungu wako hajakusahau, na Mungu wako si kwa sababu amekukataa, ni kwa sababu
Amen.
Amen.
Anataka kujidhihirisha kwa maadui wako ya kwamba kuna Mungu mbinguni.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Eliya akajitokeza kwa mfalme Ahab na akaenda akaambia Ahab ya kwamba kutoka leo nimeamurisha ya kwamba mbingu haitaweza kuashiria mvua. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu Mungu wakati mwingine anasimama na neno la mtumishi wake. Eliya hakuwa ameambiwa na Mungu aende akaseme mvua itasimama, lakini Eliya alitumia authority kutoka kwa kinywa chake ndio mfalme ajue ya kwamba kuna nabii katika Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema hivi ya kwamba wakati Eliya alijitokeza, alikuwa anajua ya Ahabu ni mfalme ambaye aliangamiza manabii wote, ni mfalme ambaye hakutaka kuona nabii yoyote, lakini Eliya alijua ataenda mbele zake na atatoa amri ya kwamba mvua haitanyesha kwa miaka 3. Sema amen.
Amen.
Eliya alipotoa unabii, maandiko inasema hapo hapo naye Mungu akajitokeza akamwambia Eliya, toka hapo, already umetoa unabii, already umeongea, enda katika kijito za upande wa mashariki ukae pale, na mimi Mwenyezi Mungu nitakulisha kwa maji na chakula. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme leo ya kwamba Mungu wakati mwingine anaweza kuashiria maadui waone kama umeshindwa. Watu wakiona Eliya ni kama ameshindwa, ni kwa sababu Mungu alimwambia aende akajifishe. Sema amen.
Amen.
Saa hizi tunaongea, kuna mtu Mungu ameweka hapa, kuna mtu amekuja hapa, amefika mwisho wake, hajui atafanya nini, hajui atakula nini. Nataka nikuambie leo, maisha yako iko mikononi mwa Jehova.
Yes. Amen.
Maisha yako iko mikononi mwa Jehova.
Amen.
Hata kama mvua haitanyesha, hata kama kutakuja kiangazi, hata kama korona itakuja, nataka niambie watakatifu wa Bwana, nataka niambie Wakristo, nataka niambie wale wameokoka, nataka niambie wale wamesimama na Jehova ya kwamba hawatakufa.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya! Hata korona ikikuja, Mungu alikuwa amesema korona itakuja, lakini haijakuja kumaliza watakatifu, imekuja kuinua watakatifu. Haleluya! Hata uchumi wa Kenya ikiharibika, Mungu ako na uchumi wake. Oh, haleluya! Nabii akatangaza ya kwamba mvua itanyesha. Alikuwa katika hiyo nchi, lakini Jehova alikuwa anajua nabii atakula na atakunywa. Kuna watu walingojea wakati wa korona uharibike, wakati wa korona urudi nyumbani, wakati wa korona kazi yako ishe, wakati wa korona uende ukaombaombe, lakini Mungu wako hatakubali uaibike, hatakubali uaibike.
Amen. Amen.
Neno la Jehova linaenda kuondoa aibu yako.
Yes. Hey, hallelujah.
Sema aibu yako inaondolewa, aibu yako inaondolewa.
Aibu yangu inaondolewa. Aibu yangu inaondolewa leo.
Sema haleluya.
Hallelujah. Basi.
Eliya akaambiwa enda pale kwa kijito, uende ukae pale.
Elia.
Maandiko inasema Mungu akaamurisha kunguru, na mnajua kunguru ni mnyama au ni ndege anapenda nyama sana. Haleluya.
Amen.
Lakini yameamrishwa na Jehova, yeye kazi yake ni kubeba nyama na asikule nyama. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaamrishwa apelekee Eliya nyama pale na mkate pamoja.
Merciful God.
Kwa hivyo Eliya, wakati wengine wako kwa kiangazi, alikuwa anakula mkate na nyama, anateremsha na maji.
Merciful. Hey.
Ah!
Hey.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anatumana leo.
Amen.
Mungu anatumana leo.
Amina.
Hata kama wamekataa, hata
Yes.
Receive it.
Tutaendelea, shetani apende asipende, tutasimama, shetani apende asipende.
Ndio. Yes. Yes.
Hatutainamia watu wa dunia, hatutainamia wafalme, tuko na Mungu mbinguni.
Ndio. Yes. Woo! Hallelujah. Glory.
Kunguru akaambiwa na Jehova wateremshe nyama, haleluya, wapelekee Eliya pale akule na akunywe, na wasikule nyama.
Nyama. Choma.
Mimi nasema leo, wale wamebeba baraka yako, hakuna mtu atachukua baraka yako.
Yes. Ndio. Amen.
Hiyo baraka yako itaelekeshwa kwako.
Amina.
Hakuna mtu atachukua baraka yako.
I receive it.
Hakuna mtu atakunyang'anya baraka yako.
Masi kontarababu.
Mungu ameamurisha leo, mwaka wa 2020, hata kama uchumi ni mbaya, hata kama kuna corona, baraka yako itashuka bila kushikiliwa.
Ekandebu zai. Hey, Shanda. Hey. Ndio. Yes. Woo! Woo! Woo, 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 woo. Hey.
Itashuka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu alikuwa anajua ya kwamba Eliya ametoa unabii.
Ndio.
Mfalme akangojea huyu Eliya arudi kwake, aende akamwombe chakula, aende akamwambia nimekuja, hatuna chakula, lakini Mungu ni Mungu wa mbinguni.
Ndio. Yes.
Mungu anataka kuonyesha watu ya kwamba ako na uwezo
Ndio. Yes.
My God.
mahali hakuna chochote, mahali hakuna njia, mahali hakuna chochote, anaweza fanya kitu ndio watu wajue kuna Jehova.
Ndio. Yes. Yes.
Nasema siku ya leo kuna mtu Mungu anatumia, anakuja kuondoa aibu yako. Aibu yako itaondolewa, aibu yako itaondolewa, aibu yako itaondolewa.
Jina la Yesu. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna watu wamepanga kukuaibisha, lakini nataka nikuambie, kabla akuaibishe, Jehova ametumana.
Yes.
Amen.
Mungu ametumana.
Marcos.
Mungu ametumana.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Geukia mwenzako mwambie, mimi si lazima uniletee chakula, si lazima uniletee.
Ndio.
My God.
Mungu atatumana.
Yeah.
Mwambie Mungu atatumana.
Anatumana.
Mungu atatumana.
Atatumana.
Mungu atatumana.
Merciful God.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atatumana, na akitumana leo, lazima nikule na nikunywe, lazima nikule na nikunywe.
Atatumana. Merciful God. Hey. Katika jina la Yesu.
Haleluya!
Amen. Woo.
Unajua kocha, wakati wa kiangazi hata ng'ombe zote zinakufaga.
Yes.
Kwa hivyo kupata nyama ni shida, na mikate haiwezi patikana kwa sababu ngano haiwezi kumea.
Shida.
Lakini Eliya mtumishi wa Bwana, wakati hakuna ng'ombe ya kuchinja, nyama inatoka mbinguni.
Ndio. Ndio.
Wakati hakuna chochote, mikate inatoka mbinguni.
Hey. My God.
Akimaliza kukula, alikuwa amekaa karibu na mto, anaingia kwa mto, anateremsha na maji.
Mighty God. Hey. Shanda Rekaya. Yekababu.
Ninasema leo, haleluya! Hiyo shida unaona, hiyo aibu unaona, hiyo kilio unapitia, wale wamepanga
Ndio. Yes. Hey. Woo. Woo, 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 woo. Hey.
uaibike.
Ndio.
Kuna watu wanakungojea waone aibu Disemba, waone ukiaibika, waone nyumba yako ikifungwa.
Ndio. Hey. Baba. Repa pasoni. Hey.
Oh!
Hey.
Wakati wanafunga nyumba, mlango ingine inafunguliwa.
Ndio. Woo.
Mlango wakifunga hii mlango inafunguliwa.
Hey. Amen.
Wakifunga ya kwanza, ya pili inafunguliwa.
Hey. I receive it.
Ninasema leo, ile mfunga, Mungu anafungua mlango mwingine.
Leo. Ndio. Amen.
Mungu anafungua baraka zake.
I receive it.
Mungu anafungua.
Hey. Katika jina la Yesu.
Ndio.
Sinajua hata wakati wa corona watu walikojea juu hakuna kazi, ulale njaa.
Ndio.
Lakini Mungu wetu hapa alitushughulikia.
Yes. Ndio.
Alitushughulikia, alitushughulikia.
Amen. Merciful God.
Ninasema leo huyo Mungu ametushughulikia.
Yekarababu. Yes.
Hata kesho atashughulika, hata jioni atashughulika, hata kesho atashughulika, wiki ijayo atashughulika, mwezi ujao atashughulika, Disemba atashughulika, Januari atakushughulika.
Hey. Glory, glory. Amen. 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 I receive it. Merciful Jesus.
Haijalishi mambo iko aje, Mungu atashughulika, aibu itaondoka.
Hey. Atashughulika. Woo! Katika jina la Yesu.
Lazima tuondolee aibu,
Katika jina.
wapende wasipende. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutainamia watu ya dunia.
Hapana.
Watu wajui Mungu hata makwao.
My God.
Sisi tuko na Baba ako na nguvu, tuko na Mungu ako na nguvu, tuko na Mungu ako juu. Yeye ni juu ya Trump.
Yes.
Trump sahi ameshindwa. Oh, haleluya! Kwa sababu kuna Mungu mbinguni anashughulikia watu wake.
Hey.
Mungu wetu ni mkubwa kuliko wafalme wote, ni mkubwa.
Yes. Hey.
Haleluya!
Hallelujah. Hey.
Tunashughulikiwa. Sema ninashughulikiwa, ninashughulikiwa.
Ninashughulikiwa. Ninashughulikiwa.
Hautakufa.
Hey.
Unabii ilitolewa ya kwamba utabarikiwa.
Merciful God. Amen.
Mambo haionekani, inaonekana haifanyiki, inaonekana imechelewa, inaonekana haitendeki, lakini kuna njia ingine Mungu anafungua ya kubadilisha maisha yako.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. My God. Hey. I receive it. Merciful God.
Bwana asifiwe.
Shandabuza.
Kuna mtu hapa, pasta amekula na amekunywa, lakini kuna mshirika hapa analia usiku na mchana.
Yes.
Mungu anatangaza leo, hata mshirika huyo atashughulikiwa,
Amen.
atashughulikiwa.
Ndio.
Ambia mwenzako utashughulikiwa, maisha yako itashughulikiwa.
Unashughulikiwa. My Jesus.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ndoa yako itashughulikiwa.
I receive it.
Oh, haleluya!
Rabu.
Biashara yako itashughulikiwa.
Amen. Woo.
Wale walitaka waibike, wale waliona umeaibika, tazama Mungu ameweka maji, lakini akasema sasa kunguru hawatapeleka nyama tena. Kuna mama analia. Sema kuna mama analia.
Ndio. Kuna mama analia.
Kuna mama amesimama na kazi ya Mungu. Kuna mtoto analia. Mungu anataka akule na soma hapo, tumebakisha Pastor Mathenge. Soma usikie.
Mstari wa 8. Hapo neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya, ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko.
Sarefathi. Ondoka uende Githurai, ondoka uende Kahawa West, ondoka uende Runda. Hapana, Mungu anataka kutoa huko, kuna shida. Hataki kwanza uende Runda. Hapo unakaa ndio anakuja Kahawa West. Anakuja huko Githurai. Huko unaibikia, anataka kukuja kuondoa aibu. Huko unakaa, watu wamekujua, wamejua huna kuhubiri, wanajua huna karo, wamejua huna pesa ya kulipa nyumba.
Amen. Yes. Yes.
Anataka kukuja kukushughulikia huko.
My God, my God. Karibu Bwana.
Mtumishi wa Bwana akaondoka, uende wapi?
Sarefathi.
Sarefathi.
Karibu
Sarefathi ni mahali ambapo watu waibika, watu wanabaki bila mabwana, watu wanabaki bila kitu ya kuwasaidia, mahali watu wanaishi na aibu, mahali watu wanaishi na kilio. Lakini Eliya kwa sababu amekula na amekunywa, na kuna mama mwingine roho yake imegusa Jehova, Mungu akamwambia sasa kisima itakatika maji, uondoke uende Sarefathi.
Sarefathi.
Alafu
Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane
nimeamuru mwanamke mmoja mjane
akupatie chakula huko.
akupatie chakula huko. Number one, kabla Pastor Mathenge uendelee, Mungu alikuwa analisha Eliya. Mungu alikuwa analisha, na Eliya angekula miaka yote tatu na akunywe.
Eliya.
Lakini sasa kijito ambaye alikuwa anatumia maji kikakauka. Mungu akamwambia sasa ondoka. Si ya kwamba nyama inaisha mbinguni, si ya kwamba kunguru hawezi leta nyama. Mungu anatazama, kuna mama ameshughulikia Mungu, naye Mungu anataka kumshughulikia na kumuondolea aibu yake.
Amen. My konta ya mazan.
Kuna mtu hapa.
Kuna mtu hapa Jesus Winner na hapa kwa TV amesimama na kazi ya Mungu.
Hey. Ndio. Hey.
Alisimama jodoni na kazi ya Mungu.
Ndio.
Alisimama na kutoa pesa ya TV.
Yes.
Alisimama na kutoa pesa ya kiwanja.
Ndio.
Alisimama akatoa pesa ya tithe.
Hey.
Sasa Mungu anatumana kwake.
I receive it. Merciful God.
Furthermore, Mungu hajatumana kwa tajiri. Sikia hapa, si kwa tajiri. Sema kwa maskini mjane. Sema kwa maskini mjane. Mama mjane. Yaani Mungu anaambia Eliya, nimeamurisha mama uende kwake akupatie chakula, akulishe na chakula, na mama tayari hana kitu. Kaiyo hana. Ndari kitu.
Hana kitu.
Ndari kitu, hana kitu.
Ana kitu.
Lakini Mungu ameambia Eliya, nimeamurisha mama.
Ndio.
Na Mungu hakuwa ameambia mama Eliya anakuja. Hakuwa ameambia mama, aliambia Eliya nimeamurisha.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Na Eliya akachukua hatua ya imani, akaondoka, akaelekea kwenye ile nchi ameambiwa ni nchi ya shida. Haleluya.
Amen.
Ametoka mahali anakula nyama ijashomwa na moshi. Alikuwa anakula nyama Pastor Mathenge ambayo imetoka mbinguni, inachomwa na oven ya mbinguni.
Yes. Yeah.
Unajua mbinguni hakuna moshi, mbinguni hakuna kuni. Nyama ilikuwa inachomwa na oven ya malaika, alafu mikate inatengenezwa na malaika, alafu inateremshwa, Eliya anakula. Sasa ameambiwa na Jehova, enda kwa mama mjane katika hiyo nchi, nimemwamrisha ukule na ukunywe.
Ndio. Ndio.
Lakini huyo mama kazi yake ni kurokota kuni, anakija moto, anapika na kuni. Lakini Mungu, haleluya, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa maisha yake ni aibu, lakini Mungu anaondoa aibu leo, anaondoa aibu leo, anaondoa aibu leo,
Amen. Yes. I receive it. Amen.
Yes.
anaondoa kicheko leo.
Amen. Amen.
Mungu ameambia Eliya, enough is enough.
Is enough.
Umekula nyama ya mbinguni ya kutosha, umekula mikate ya mbinguni ya kutosha, umekunywa maji ya kutosha.
Yeah. Ndio. Uh-huh.
Sasa umekula ya ufe, nataka ukakule ya makaa ya kuni. Mungu ako na haja na wewe. Hana haja na wale wako Ruta, ako na haja na wewe.
Amen.
Sema ako na haja na mimi, ako na haja na wewe, ako na haja na wewe, akuondolee aibu iliyo juu yako.
Ako na haja na mimi. Ako na haja sana na mimi. Merciful God.
Nasema hivi, thoni iria ciĩ igũrũ waku
Ile aibu yote iko kwa nyumba yako.
na watu wameona hiyo aibu, hiyo aibu Mungu anaenda kuiondoa.
Amen.
Mungu anaenda kuiondoa na anaenda kutumana leo. Mtumishi wa Bwana amekula na amekunywa, na kuna mama pale Mungu ako na haja na yeye.
Ndio. Ndio.
Hata kama kiangazi itakuja Kenya, hata kama korona itakuja Kenya, hata kama uchumi wa Kenya utaharibika, kuna mtu wako hapa leo, Mungu anashughulika juu ya maisha
Uh-huh. Ndio. Yes.
I receive it.
yake, juu ya maisha yake.
Yeah.
Soma Pastor Mathenge usikie.
Basi Eliya akaondoka
Basi Eliya akaondoka
akaenda Sarefathi.
akaenda Sarefathi.
Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane
Mama moja mjane, bwana yake alikuwa amekufa.
anaokota kuni.
Anarokota kuni. Haleluya, sema amen.
Amen.
Anarokota.
Kuni.
Kwa hivyo ukiona mtu anarokota kuni, kwake kuna gasi, kwake kuna stove, kwake kuna kitu. Huyu mama ni maisha gani? Ile ya kitabu ya ushago, sema ile ya kitabu ya ushago.
Shida.
Sema ile ya kitabu ya ushago.
Ile kitambo cha
Alikuwa anarokota kuni. Eliya ametumwa kwa mama mwenye shida, lakini huyu mama Mungu ako na haja na yeye. Kuna wakati alisimama na kazi ya Mungu, kuna wakati alitolea Mungu, kuna wakati alikuwa anaomba Mungu wake.
Ndio?
Shida ako naye, lakini Mungu alikuwa anajua wakati unapofika appointed time, appointed, wakati umefika mwisho wako ndio mwanzo wa Jehova.
Time.
Wakati umefika mwisho wako, wakati umeona ndoa hakuna, wakati
Ndio.
Merciful God.
umeona mzee ameenda,
Yes.
Merciful God.
wakati umeona bibi ameenda,
Anda ya masa.
Yes.
anataka uaibike, ndio Mungu anaingia
Yes.
Eliya akamuita mwanamke huyo na kumwambia,
Eliya akaita yule mwanamke na kumwambia,
niletee maji ninywe.
niletee maji ninywe.
Yule mwanamke alipokuwa anaondoka,
Yule mwanamke alipokuwa anaondoka,
Eliya akamuita tena na kumwambia.
Eliya akamuita tena kumwambia, angalia, Eliya anataka kutest God kama kweli ni Mungu amemwambia. Ambia mwenzako, wakati mwingine una test God. Eh? Akaambia mama, enda uniletee maji. Akaona mama mtiifu, akaona amechukua hatua ya kwenda kuleta maji. Kabla mama aondoke, akamwambia rudi tena hapa.
Ehe.
Akamwambia rudi wapi?
Hapa.
Hapa tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kile aliitishwa ni kidogo sana. Sasa kile anaitishwa ndio uhai wake. Ambia mwenzake, ya kwanza ni kidogo. Unajua maji huwezi kosa.
Eh.
Maji huwezi, ni kama chumvi.
Kosa.
Ukiona nyumba haina chumvi ni kukufa wanakufa. Ukiona nyumba haina chumvi, chumvi miaka yote, hata chumvi sasa inatoka pesa ngapi?
Ehe.
Shilingi 10, 20, nusu kilo.
Shilingi 20 nusu kilo.
Na miaka ya 1980 what? 85, 84, sukari na chumvi ilikuwa imeachana na madururu. Ni kweli?
Eh.
Sukari imeongezeka, imekuja 100 and something, lakini chumvi iko pale tu 20.
Eh. Na ishangi haraka.
Na haishagi haraka. Chumvi haishagi haraka. Na ukiona mtu amekunyima chumvi, huyo ni mchoyo wa mwisho. Huyo ni mchoyo.
Wa mwisho.
Unaweza nyimwa sukari, unaweza nyimwa maziwa, unaweza nyimwa mafuta, lakini chumvi ni ngumu sana unyimwe.
Eh. Eh. Eh.
Hata unaweza omba chumvi kijiko moja upatie vijiko 10.
Eh.
Kwa sababu chumvi bei yake ni kidogo.
Eh.
Huyu mama akaambiwa enda uletee maji.
Ndio.
Kulete maji, kabla aende kuleta maji, mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia rudi hapa.
Ndio.
Eh.
Wakaambia rudi wapi?
Hapa.
Nabii anajua kile mambo iko kwa nyumba.
Eh.
Anajua kile kimebakia.
Eh.
Anajua mama kile ako nacho. Mama karudi pale.
Eh.
Mtumishi akamwambiaje?
Niletee na kipande cha mkate pia.
Na niletee na kipande cha mkate pia. Na anajua kuna kiangazi. Na anajua yeye alisimamisha mvua.
Eh.
Mama hana unga, hana kitu ya kukula. Ile kauka kamebakia ni akule akufe na mtoto wake. Lakini mtumishi wa Bwana yeye anashika ile neno aliambiwa. Nataka nikuambie leo, kuna neno kubwa Mungu alikuambia, na hiyo neno ukiangalia unashindwa kama itafanyika.
Yes.
Hiyo neno ndio Mungu anakuja kutimiza.
Amen.
Yes.
Hiyo neno ndio Mungu anakuja kutimiza.
Amen.
Yes.
Kama alikuambia utaingia ndege, lazima utaingia ndege.
I receive it.
Yes.
Kama alikuambia utapata gari, wacha kuuliza gari itakujia njia gani. Mungu anatumana leo.
Yes.
Amen.
Ngai nĩegũtũmana.
Yes.
Ambia mwenzako atatumana.
Anatumana.
Anatumana.
Atatumana.
Anatumana.
Akaambia mama, enda uniletee kamkate.
Eh. Ndio.
Mama akamwambia nini?
Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Ule mwanamke akamwambia, nakuapia kwa Mwenyezi Mungu. Ni mama amemwambia, nakuapia kwa Mwenyezi Mungu. Maga, unajua watu wanapaka hivyo. Akaanza kusema maga hii. Mungu mmoja. Nimesema mbele za Mungu. Mimi unataka nikuletee kauka, lakini mama si mchoyo. Sema si mchoyo.
si mchoyo.
Si mchoyo. Mama ni mzuri. Akamwambia nakuapia mbele za Mungu. Aje. Aje.
Mungu wako aliye hai,
Mungu wako aliye hai,
sina mkate hata kidogo.
sina mkate hata kidogo.
Nilicho nacho ni konzi ya unga
Nilicho nacho ni kozi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa.
katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni,
Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika hiyo chakula, mwanangu na mimi tule, kisha tufe.
kisha niende nyumbani kupika chakula hicho, mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nitengenezee mimi kwanza
Eliya akamwambia, usiogope, enda ufanye kama ulivyosema, lakini kwanza unitengenezee mkate kwanza
Aha.
na kuniletea andazi ndogo,
na kuniletea tasi moja, kisha jitengenezee yako
kisha jitengenezee wewe na mwanao.
Ndio.
na utengenezee mtoto wako, maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, simama hapo kwanza, sema amen.
Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli,
Amen.
Mama mjane, sema mama mjane.
Rabba. My God.
Mama anarokota kuni, mama hana stovu, mama hana gasi, mama hana huveni.
Hey, Kanda ya Reka ya. Yes.
Eliya alikuwa amezoea kukula mikate ya hoveni kutoka mbinguni.
Ndio.
Yes.
Sasa ameenda kwa mama hana chochote,
Ndio.
Hey.
Yes.
Na ameambiwa tamulisha.
na ameambiwa already Mungu ameongea.
Eh.
Sema amen.
Amen.
Mungu ametangulia. Ambia mwenzako, hii mwaka Mungu ametangulia.
Ndio.
Mungu ametangulia.
Mungu ametangulia.
Yes.
Mungu ametangulia.
Yes.
Ametangulia.
Oh, haleluya.
My God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbingu imeongeleshwa.
Ndio.
Kuna watu wameongeleshwa hata kabla ufike kwao.
Yes.
Mungu ameongea na lazima miujiza itatendeka.
Amen.
Yes.
Ndio, ndio.
Lazima. Haleluya. Mama alikuwa anarokota kuni, akaambia Eliya, nimeapa mbele za Mungu, Mungu wako aishie mbinguni milele, mimi nimebakisha kakosi kidogo ya kauka ya siku moja na tumafuta kidogo, mimi na mtoto wangu tukule tukufe.
Aha. Yeah. Eh. Siku moja. Ndio. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama mwenye aibu, mama anangojea kifo, mama hana matumaini mengine, mama ambaye ajui kesho itaamka namna gani.
Ndio. Eh.
Yeye anajua tu ni ya kule, kwa sababu hata kwa jirani anajua huko watu walikufa kitambo. Anajua kwa majirani hata walikuwa kwake wakiomba mafuta, walikuwa kwake wakiomba unga, walikuwa kwake wakiambia, akisema watoto wao hana chochote.
Ndio.
Unajua mama anatoa ushuhuda kwa sababu anajua hakuna mtu anaweza mpatia chochote.
Merciful God.
Huyu mama amefika mwisho wake, akaambia Eliya, ninakuambia ile tumafuta na kauka nimebakisha, leo tutakula na mtoto wangu tukufe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akamwambia, Mungu wa mbinguni ameniambia uende upige hiyo kamkate uniletee ndasi moja, alafu uende asikule kwanza, asikule.
Aha.
Hapa ni ngumu, hapa ni ngumu. Uletee mtumishi kwanza akule, alafu uletee Pastor Mwaka, unajua kesho hautakula.
Yeah. Avune.
Uniletee sadaka na unajua huna unga ya jioni. Lakini Mungu anataka kutest kile kidogo uko nacho, kile kidogo umebeba,
Yes.
Kaya.
Yes.
ndio Mungu anataka kutumia kufanya miujiza.
Marcos.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Eliya akamwambia, enda upike uniletee. Mama akaenda akaakisha kuni zake mbili.
Kwanza. Uh-huh.
Alipoakisha akapika tasi mzuri, akapelekea mtumishi, naye akapika na mtoto wake, wakakula na wakakunywa. Eliya ametumwa kwa mama akulage kwa mama na hakuna chochote. Eliya ameambiwa, nimeamurisha mama
My contact.
Ndio.
ukulage kwake na ukunywage kwake na hana chochote.
Eh. Eh, muvunji avune.
Muvuchi abone abonae ubarikiwe rathimwo.
Avuna akaria kiugo.
Amen. Muvuchi abona, siongee na Kiembu, sio ni Kiembu tunaongea. Ongea na Kiembu.
Abona.
Ongea very good. Abona.
Akaria kiugo.
Akishiba muujiza inatendeka.
Abona. Ciama igekĩka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama akaenda akapika, akapikia ule Eliya.
Mutumia agĩthiĩ na akĩruga. Akĩrugĩra Eliya.
Eliya ni mtumishi.
Eliya nĩ ndungata.
Mungu akaendelea kumpatia mikate, akaendelea kumletea mikate kwa kunguru, lakini hana haja na kunguru, ako na haja na mama mjane.
Ngai agĩthiĩ na mbere na kũhe mũgate. Agĩthiĩ na mbere kũrehe mũgate. No ndarĩ na bata na kũngũrũ. Ena bata na mũtumia wa ndigwa.
Akaambia mama mjane, enda upike hiyo unga, enda utumie hiyo mafuta, ulete nikule kwanza, alafu nikikula na wewe ukule na kaa kama kamebakia.
Akĩra mũtumia wa ndigwa, thiĩ ũruge mũtu ũcio, thiĩ ũtũmĩre maguta macio, ũrehe ndĩe ndĩ wa mbere, na ndarĩkia kũrĩa no ũruge kau gatigara, na kuma hau.
Na kutoka hapo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mjane, mtoto yatima, maisha yao Ikabadilika.
Mũtumia wa ndigwa, mũtumia wa ndigwa, Mũtũrĩre wao nĩ ũgũcenjia.
Nimesema leo kuna mtu wako hapa amefika mwisho wake, ajui kesho ataamkaje,
Ndoiga ũmũthĩ ena mũndũ wĩ haha okinyĩte mũico, ndaramenya rũciũ gũgathiĩ
Yes.
ajui atakula nini,
atĩa, ndaramenya kũrĩa
Ndio.
ajui ataendeleaje.
kĩ, ndaramenya gũthiĩ na mbere atĩa.
Lakini nasema leo
No ndoiga
Hey.
Mungu ametumana,
ũmũthĩ Ngai
Yes.
Mungu ametumana,
nĩatũmana, Ngai nĩatũmana,
Ndio.
Mungu ametumana,
Ngai
Hey.
Mungu ametumana,
nĩatũmana, Ngai
Hey.
Ngai atumana.
nĩatũmana, Ngai nĩatũmana.
Ndio. Woo.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama akapika.
Mũtumia akĩruga,
Angekuwa mchoyo kama wewe,
angĩarĩ mũthunu tawe nĩ gũkua angĩakuire.
na kuambia angekufa. Juu already alikuwa amejitabiria kukufa. Ndugu uguo. Angekuwa mchoyo kama wewe,
Angĩarĩ mũthunu taniĩ
mama angekufa.
nĩ gũkua angĩakuire, nĩ tondũ Ngai nĩatũmanĩte.
Kwa sababu Mungu alikuwa ametumana. Ametuma nabii.
Ngai agĩtũma mũnabii, Ngai mũnabii oka na kiugo, Ngai agĩũka na kiugo.
Nabii amekuja na neno. Nabii ameshika neno. Nabii hana chochote.
Nabii ndarĩ na kĩndũ, ndarutaga wĩra, ndainaga, ndarĩ na biacara.
Nabii hafanyagi kazi. Nabii halimagi. Nabii hana biashara. Lakini nabii ako na neno la kubadilisha
Nabii nĩ nabii, ena kiugo rĩa kũgarũrania
Hey.
maisha ya watakatifu.
Mighty G.
mũtũrĩre wa theru,
Maisha ya watakatifu.
Hey, Kandayabu.
mũtũrĩre wa theru.
Haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey.
Woo.
Nimesema leo.
Ndoiga ũmũthĩ, ndoiga ũmũthĩ,
Nimesema leo. Aibu yako.
Yes.
gĩconoko gĩaku,
Aibu yako.
Yes.
gĩconoko gĩaku, gĩconoko
Aibu yako.
Woo.
gĩaku,
Aibu yako
Yes.
gĩconoko gĩaku nĩkĩreherio, nĩkĩreherio
inaondolewa. Inaondolewa. Aibu yako.
Yes.
gĩconoko.
Jehova ametumana.
Ngai nĩatũmana,
My God.
Mungu ametumana.
Ngai nĩatũmana
Merciful God.
Aibu yako.
gĩconoko gĩaku,
Hey.
Aibu yako.
Yes.
gĩconoko,
Aibu yako.
Yes.
gĩconoko.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuna watu wanangojea uaibike.
Kwĩna andũ metereire ũconoke,
Kuna watu wanangojea wakuchekelee.
nĩ kũrĩ andũ metereire magũthekerere,
Kuna watu wamejipanga wakuaibishe.
nĩ kũrĩ andũ mabangĩte gũgũconorithia.
Lakini nashukuru Jehova.
No ndacokeria Ngai ngatho.
Mungu anajua wajane wake.
Ngai nĩoĩ andũ ake, nĩoĩ andũ
Anajua yatima wake.
Merciful God.
ake, nĩoĩ athĩni
Anajua masikini wake.
Anarobose.
ake,
Anajua.
Hey.
nĩoĩ,
Anajua.
Anajua.
nĩoĩ,
Ametumana leo.
Yes.
nĩaratũmana ũmũthĩ.
Watu wa Kenya.
Yes.
Mũndũ wa Kenya nĩ
Kenya imeharibika.
Yes.
thũku, ũtonga nĩ
Uchumi imeharibika.
Yes.
Hakuna biashara.
mũthũku, gũtirĩ biacara,
Yes.
Hakuna kazi.
gũtirĩ wĩra.
Yes.
Lakini leo
No ũmũthĩ
Yes.
Jehova ametangaza ya kwamba
Ngai nĩaria atĩ
Yes.
utaendelea kuishi.
nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũũra
Ndio.
Hautaaibika.
na ndũgũconoka,
Hautaaibika.
Yes.
ndũgũconoka,
Hautaaibika.
Merciful God.
ndũgũconoka. Hey.
Robo shakarababo.
Ekayama.
Yere mashoko riba shaka.
Thank you Jesus.
Sandarababush.
Nimesema leo
Ndoiga ũmũthĩ
Yes.
kama vile mama aliondolewa aibu, kama vile mama aliondolewa aibu.
ta ũrĩa mũtumia eheririe gĩconoko, o ta ũrĩa mũtumia eheririe gĩconoko.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kuna watu walikuwa wanangojea.
Ndio.
Nĩ kũrĩ andũ metereire kiumia kĩu kĩarũmĩrĩire mathiĩ mathiko make, mathiĩ mathiko
Hiyo wiki ilikuwa imefuata, waende mazishi yake, waende mazishi yake na mazishi ya mtoto wake.
Makozunda.
na mathiko ma mwana wake.
Yes.
Lakini Jehova
No Ngai
Yes.
alipotumana,
rĩrĩa atũmanire,
My God.
Biblia inasema
kĩrĩkanĩro kĩroiga
Yes.
katika ile nyungu,
thĩinĩ wa nyũngũ ĩyo,
Yes.
katika ile mkebe,
Oh, yes.
thĩinĩ wa mũtu ũcio, thĩinĩ
katika ile draa, katika ile nyumba,
Yeah. Hey.
wa nyũmba ĩyo gũkĩaga maguta, gũtiaga mũtu.
haikukosa mafuta, haikukosa unga. Oh, haleluya!
Haleluya, haleluya.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Wale majirani
Andũ a itũũra
wale walijua mama maskini,
arĩa moĩ mũtumia nĩ mũthĩni,
wale walikuwa wanajua mzee alikufa.
wale arĩa mamenyete mũthuri nĩ akuĩte, ũcio ti mũtumia wa kawaida, nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba yake gũtiagaga mũtu, maguta matiagaga, na mũnabii harĩa ũngĩendire ũnabii nĩ ũngĩathire kwa mũtumia, wenda kũrathĩrwo nĩ ũngĩathire kwa mũtumia ũcio, ũngĩendire kuona Elia ũngĩathire kwa mũtumia.
Sasa ujue si mambo ya kawaida, kwa sababu kwa nyumba yake unga haishagi, mafuta haishagi, na unabii pale. Ukihitaji unabii utaenda kwa mama ule. Ukihitaji neno la unabii ukaenda kwa ule mama. Ukitaka kuona Elia ukaenda kwa ule mama. Ninatangaza leo
No iga ũmũthĩ
Hey.
kwako, watu walikataa, watu walikukataa,
Ndio.
andũ nĩ
Yes.
watu walikukataa,
makũregire, andũ nĩ
Hey.
watu walikutenga,
makũregire, andũ nĩ
Ndio.
lakini kuanzia leo
magũtengire, no kuma ũmũthĩ
Hey.
hii mwezi wa 11 watu wanakuja kukutafuta.
Ndio. I receive it.
andũ nĩ megũka gũgwetha.
Akayama rababu. Rikanda buzika.
Ha!
Yes.
Aibu inaondoka.
Yes.
I receive it.
Ile aibu imekuangalia, ile aibu imekushika.
Watu wanauliza, huyo kanisa unaendaga hujaiolewa, mzee hajairudi. Kuna watu wanagojea ndio wapate kukuongea.
Eh.
Hata huyu mama, kuna watu walikuwa najua
Eh.
Ndio.
huyu mama atakufa. Juu hata walikuwa wamekuja kuomba chumvi.
Eh.
Unajua mama hakuongea mambo ya chumvi, aliongea mafuta na unga. Na unga ilikuwa imebakia siku moja wakule na wanakunywa. Lakini Mungu akiwa mbinguni aliona mama, aliona mama,
My God. Yes.
Yes.
aliona nyumba yake.
Ndio.
Yes.
Hata akirokota kuni, Mungu alikuwa anamuona.
My God.
Oh yes.
We come.
Ninasema leo, hata ukikuja kanisa, hata ukiwa kwa nyumba, hata ukiwa kwa hiyo TV,
Yes. Yes.
Yes.
Mungu anakuona.
Amen.
Anaona hiyo shida, anaona hiyo maisha unapitia,
Amen.
Yes.
Yes.
anaona hiyo kilio,
Ndio.
Hey.
anaona hiyo kilio, anaona hiyo aibu.
Ndio. Yes. Anaona.
Oh yes.
Unajua, afadhali kufa na bunduki na risasi kuliko kufa na njaa, kwa sababu ukikufa na njaa unakufaga slow, slow motion,
Kabisa. Eh. Na mahangaiko
unakufaga slow motion na iko uchungu sana.
sana.
Sema slow motion.
Slow motion.
Unakufaga pole pole, sababu unakondaga pole pole, maji inaisha, nyama inaisha, miguu inakosa nguvu, mikono inakosa nguvu, mara ya mwisho.
Eh. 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 Eh.
Lakini kabla ifike hapo, Jehova ametumana.
Yes.
Hallelujah.
Mungu ametumana.
Oh yes.
My God.
Mungu ametumana.
Yes.
Jehova ametumana.
Yeah.
Oh yes.
I receive it.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Mungu anajua kile uko nacho, hata hiyo kidogo anajua, anataka kukitumia maisha yako ibadilike, anataka kukitumia hii Disemba aibishe maadui wako,
Ndio. My God. Yes. Amen. Hey. My God.
Yes.
aibishe watu wenyu, aibishe maadui wako, aibishe wale wanakungojea waibike.
Ndio. Yes. Ndio.
Hey. Merciful God.
Huyu mama watu walikojea wamsike, yeye ndiye aliwasika. Watu walikojea akuje aombaombe chumvi, hao ndio walikuja kuomba kwao.
Yeah.
Nimesema leo, hata wewe Jehova
Yeah. Ndio. Yeah.
I receive it.
atakushughulikia.
Oh, yes.
Woo!
Aibu yako inaondolewa, aibu yako inaondolewa. Hata kama unatumiaga kupika na kuni, hiyo nyumba Mungu ameingia tayari. Wewe hujamuona, lakini aliamurisha. Wewe hujaona Mungu akikuja. Hata mama hakuwa ameona Mungu, lakini Mungu ameambia Elia, nimeamurisha mama. Haleluya. Kwa nini mzee unalia? Kwa nini mzee unalia? Mungu anakupenda. Anaamurisha leo. Hiyo aibu unalia mzee, Mungu ako na haja naye. Ako na haja na wewe. Uko hapo hujaokoka na ungetaka kuokoka leo, inua mkono juu mahali pote ulipo. Hujaokoka na ungetaka kuokoka, inua mkono juu nikuone. Sisi wote tumeokoka. Kunaye, nimeona pale nimeelekeshwa mikono na pale, nimeona mwingine pale na mwingine pale juu. Oh, na pale. Good. Inua mikono juu tuombe. Rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote.
Samehe dhambi zangu makosa yangu yote.
Uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Niondoe kwenye kitabu cha mauti na niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka, nimeamini.
Wewe umeokoka, enda utafute kanisa inayohubiri injili ya ukweli na utakatifu, na ukienda pale Mungu akubariki na akutende mema katika jina la Yesu Kristo.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nikualike hapa kwetu kanisani siku ya Jumapili. Tumekualika mahali hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 3 na saa 4 mpaka saa 6. Kuja mapema, na Jumanne na Jumatano tena tumekualika mahali hapa ukuje, na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Siku ya Jumamosi tumekuwa tukirudia mahubiri ambayo imekuwa ikihubiriwa Friday, ambayo imekuwa ikihubiriwa Friday, na siku ya Sunday tunaleta service ya pili live, na service ya kwanza tunaileta siku ya Jumapili jioni, na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen. God bless you.
Sifa na utukufu